Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea na ninawaombea muendelee kunipea hiyo support kila wakati. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Kikosi cha Linda Mwananchi kikiongozwa naye Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino na viongozi wengine wote ambao wako upande wa Linda Mwananchi, Jumapili hii watakuwa Homabay County kujieneza siasa zao za one term. Lakini mtazamaji wangu, kipindi ambapo wanatua Homabay, timu ambayo inamtetea William Ruto kwamba aweze kuchaguliwa wakiongozwa naye gavana wa kaunti Homabay Gladys Wanga, inasemekana kwamba wameweza kupanga wahuni waharibu mikutano ya Sifuna, Babu Owino naye James Orengo. Cha kushangaza, mahala ambapo Sifuna wataenda kuandalia mikutano, Gladys Wanga amesema kwamba naye ataandaa mkutano wake pale. Vile vile mahala ambapo ndege ya kina Sifuna itatua ili waweze kushuka kutoka kwa ndege, mtazamaji wangu, inasemekana kwamba Gladys Wanga ameorganize event pale. You will wonder. Gladys Wanga wakishirikiana na gavana wa Migori Bwana Ochilo Ayacko, MCA mwenye anaitwa Ogindo pamoja na mbunge wa Homabay Town Peter Kaluma, inasemekana kwamba wameweza kupanga wahuni waende kutandika na kuharibu mikutano ya Sifuna. Wapenzi watazamaji, mimi ninauliza hawa wabunge ambao wamepanga wahuni waende kuharibu mikutano ya wanasiasa wengine, wametanguliza watoto wao au wanataka watoto wa wanawake wengine, wanataka watoto wa wanawake wengine, wanataka mabwana za watu waende kuuawa kwa niaba yao. Trust me, Babu Owino amesema kwamba Homabay Jumapili itakuwa bloodshed. Kumaanisha nini? Kipindi ambapo akina Gladys Wanga wamejipanga kuleta wahuni, kipindi ambapo kina Peter Kaluma wamejipanga kuleta wahuni, na hata akina Babu Owino nao wamejipanga kuleta watu wakuje kuwalinda. Kwa hivyo wale wahuni wakikuja watapatana na watu ambao wanalinda akina Babu. Trust me, Babu amesema kwamba it is going to be a bloodshed. Hawa viongozi wa ODM wanataka kumwaga damu, alafu baadaye watanunua jeneza na kujenga nyumba, si ndio?
Umejua, tusiweke politics ni kama tuko na personal differences. Na hiyo pia inanileta kwa rally ya Homabay. Sasa hii tunapangiwa goons pale Homabay. Tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homabay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homabay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku. Na hiyo mkutano wanafanya wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu. Wacha nikuulize Gidi, tukienda Homabay tunaenda kuongelesha watu wa Homabay ambayo governor ni governor wa kila mtu, si ni kweli? Kaluma ni MP wa Homabay Town, ni MP wa kila mtu, wale ambao walimchagua na wale ambao hawakuwachagua. Kama wewe ni leader pale, sisi hatuendi kubeba Homabay kwa mgongo wetu, tunarudi nayo Nairobi. Tunaongelesha watu wa Homabay, tunawacha Homabay hapo, tukirudi huko. Ruto alipokuwa akicampaign 2022 alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homabay, hakufukuzwa, alienda akaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa nataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana wa Homabay, mbona unaweka goons waue tu watu wako ambao ni voters wako tena wa Homabay? Na nakwambia wao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homabay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahi, mimi nataka serikali, Inspector General of Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homabay County, kwa sababu hao watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath.
Na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homabay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano. Penye nafaa to land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip. Sasa Sasa Ghost, Gidi, ngoja.
How? Na Bwana Babu Owino,
Ngoja nikuelezee kwanza. My brother. Mimi chenye inanishangaza ni ya kwamba kila mtu ana demokrasia yake. Kuna wale ambao wanapiga two term, kuna wale ambao wanapiga one term.
To the governor of Homabay County, governor of Migori, the leadership of Nyanza region. And I want to tell you specifically that we've held rallies in different counties, very peaceful rallies. We've gone to Western region, and in Western region, we went to Bungoma that hosts the Speaker of National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetangula, who is fourth in command in this government. In addition to that, there is a governor of Bungoma, Lusaka, Mheshimiwa Lusaka. We further went to Kakamega. In Bungoma, there was no goonism organized against us. We further went to Kakamega that hosts Mheshimiwa Oparanya, who is a minister in Ruto's government. Went to Vihiga County that is hosting the fifth in command, the Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Western region as a whole has close to 4 ministers, cabinet secretaries in this government. Nyanza region, and with that in mind, they organized no goonism. There was no goonism organized against us. Nyanza region that only has 2 cabinet secretaries, that is Mheshimiwa Mbadi and Mheshimiwa Wandayi, are seriously organizing for a bloodbath on Sunday. So I want to ask, between of their own people, they want to kill their own people. And after that, they'll be buying coffins, organizing for burials, and building houses for these widows. I've never seen a leader who is organizing that her own people be destroyed, be killed. Between Nyanza, the Luo Nyanza, and Western region, who has benefited more from Ruto's government?
Karibu tena wapenzi watazamaji, nina imani kwamba umeweza kumsikiliza Mheshimiwa Babu Owino. Sasa wache nikuulize hivi, nami nauliza swali nyororo tu. Iwapo hawa viongozi wakiongozwa naye Gladys Wanga, tukuje Ochilo Ayacko wa Migori, tuende Ogindo pamoja na Peter Kaluma, iwapo hawa viongozi wamefanya kazi ambayo inatukuka. Unajua kwa Kiswahili kusema kwamba kazi ambayo imetukuka ni kazi ambayo imependwa. Iwapo viongozi hawa wa ODM ambao wanampigia William Ruto kampeni za tutam, iwapo wamefanya kazi ya kutukuka, why are they afraid of Team Linda Mwananchi? I'm just asking a question. Kwa sababu hii ni ngome ya kina Gladys Wanga, the way they claim. Gladys Wanga anasema kwamba ile ni ngome yake, watu wanampenda, amefanya kazi vizuri. Why is she afraid of Team Linda Mwananchi up to an extent of organizing goons kumwaga damu, of organizing goons to disrupt Sifuna's meetings, Sifuna's rallies? Hiyo itakueleza kwamba these guys, they do not need competitors, because ODM imekuwa ikipigana sana wapate kitu ambacho kinaitwa zoning, kumaanisha iwapo Homabay Gladys Wanga atapeperusha bendera ya ODM, Kuwania kiti cha ugavana, anataka Homabay UDA isitoe candidate kugombea kiti cha ugavana. Hiyo ndio inaitwa zoning. Sasa wanang'ang'ania ndio timu Linda Mwananchi isije kusimamisha mtu ambaye atakuwa anagombea kiti cha ugavana, mtu ambaye atakuja kugombea kiti cha MCA, kiti cha ubunge, kiti cha Migori. Why are they afraid if they have done a good job which is commendable? Kazi ya kutukuka. Wapenzi watazamaji, I'm asking a question kwa sababu this team Linda Mwananchi kipindi ambapo wataenda Homabay hawaendi kutoroka na wapiga kura wote, sasa warudi na hao upande wa Nairobi. Wataenda wawauzie sera yao, watazungumza na wao na watawaacha pale. Why is team ODM afraid? Number one, they do not need competition. Ndio maana umeona wakipiga kelele mambo ya zoning, hawataki mambo ya competition. Number two, hawataki watu wa Homabay waambiwe ukweli kwamba hawa viongozi hawawatetei pale bungeni, bali wanatetea tumbo zao. Hawataki kikosi cha Sifuna kiwaeleze wananchi kwamba kina Gladys Wanga pia akina Peter Kaluma wameacha kuwafanyia wananchi kazi, wameenda kufanyia William Ruto kazi. Why are they afraid? Number two, they want to show William Ruto that they command Homabay, that there is no one who is going to challenge their popularity in the ground. Mimi ningekuwa Gladys Wanga, mimi ningekuwa Peter Kaluma, mimi ningekuwa mtu mwenye anaitwa huyo sijui anaitwa Ogindo, watumie akili, waache wanasiasa wengine wakuje wauze sera zao, because katiba inasema kwamba mwanasiasa anapaswa kutembea kila kona ya Kenya, au Mkenya yeyote anapaswa kutembea kila kona ya Kenya. Hawezi ukanizuia nisiende Kericho, hawezi ukanizuia nisiende Kisumu. William Ruto 2022 he campaigned in Migori. Why are they chasing Babu Owino, Edwin Sifuna? Trust me, iwapo wataendelea na upuzi wa kupanga goons, hao goons wataenda kuuawa. Na mimi siogopi kusema hili, hao goons ambao akina Gladys Wanga wamepanga wataenda kuuawa, na Sifuna na kikosi chao hawatalaumiwa. Gladys Wanga ndio watalaumiwa. I'm telling you the truth, walai bilai. Na utaona akina Gladys Wanga wakinunua majeneza. Lakini sasa akina Gladys Wanga, iwapo wangekuwa wanatumia akili, iwapo wanataka ground yao iweze kulindwa, wangetoa wale watoto wao ambao wameweza kuzaa wawaweke pale mbele, waende kuleta vurugu. Haiwezi ikawa kwamba hawa wanasiasa akina Gladys Wanga, Peter Kaluma wameweka watoto wao kwa nyumba, kwenye boardings, wamewapeleka vacation ng'ambo, wanakuja kutumia mabwana za watu, wanakuja kutumia watoto wa watu kuenda kuleta vurugu. Wakiumizwa, nani atalinda familia? Na wewe mwenye utaenda kutumika utapigwa, utahara, utapigwa uware. May God bless you.